Yes, wapendwa wa Salma Collection, leo bwana, katika The News with Salma Collection tunaenda kuangalia kuhusiana na masuala ya elimu, na leo tunaenda kuzichambua zile elimu ambazo binadamu anatakiwa awe nazo. Binadamu bwana anatakiwa awe na elimu za aina nne. Tunasema tunatakiwa tuwe na electrical education, elimu ya ufundi, lakini pia tunatakiwa tuwe na professional education, elimu ya ujuzi, utaalamu. Maybe wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni mhasibu, lakini pia unatakiwa uwe na ile self development education, elimu ya kimaendeleo, yani ya maendeleo binafsi. Nini unatakiwa ufanye ili uweze kufikia maendeleo na kadhalika, na vitu gani maybe vinasababisha mpaka huwezi kufikia maendeleo. Na mwisho unatakiwa sasa uwe na ile elimu ya fedha. Maybe haya, tayari wewe ni daktari, tayari wewe ni fundi, eh? Tayari wewe labda ni una elimu ya kimaendeleo, unawafundisha watu na kadhalika. At the end, unapofanya jambo lazima ulipwe, unapata pesa. Sasa tunahitaji ile financial education, elimu ya fedha, ili sasa ikuongoze namna gani ambavyo unaweza ukaitumia fedha yako kukidhi mahitaji yako ya lazima, lakini pia namna gani ambavyo unaweza kutumia fedha yako kuweka mikakati ya kimaendeleo ya baadaye kupitia fedha hiyo hiyo ambayo unaipata kupitia maybe ajira au kujiajiri au hata biashara. Kwa sasa elimu ya fedha ni elimu ya lazima na ni elimu muhimu sana ili uweze kufikia maendeleo. Otherwise utakuwa unafanya kazi, unaweza ukaona kwamba kazi sasa hii ninayofanya kila siku, mwaka jana unafanana na mwaka huu, au kazi hii ninayofanya mbona mshahara ni mdogo sana, au yani unaweza ukawa unajilaumu au mbona nalipwa kipato kikubwa sana lakini there is no any kind of development, hamna aina yoyote ya maendeleo ambayo niliyokuwa nayo. Kumbe bwana, mchawi mkubwa ni elimu ya fedha. Kwa hiyo elimu ya fedha ni muhimu sana. Elimu ya fedha itakusaidia wewe kujua kipato chako, lakini pia itakusaidia wewe kujua matumizi kutokana na kipato chako, lakini pia itakusaidia katika kuweka akiba kutokana na kipato chako. Kwa hiyo tunasema elimu ya fedha inaangalia zaidi masuala mazima ya budget. Budgeting, kipi unachokipata na kipi utakitumia na utakitumia katika formula ipi. Budgeting na formula. Tunasema 50% ni matumizi ya lazima, 30% ni matumizi yasiyo ya lazima, luxury, lakini pia 20% ni kwa ajili ya kuweka akiba. Sasa hapa kwenye akiba tunaangalia akiba unayoweka unaiweka kwa lengo gani? Kuna akiba ya maendeleo, kuna akiba kwa ajili ya dharura, lakini kuna akiba kwa ajili ya matumizi ambayo hayahitajiki kuyafanya sasa hivi, lakini kwa mbele utayafanya. Kwa hiyo lazima uyawekee nini? Akiba. Ukiishi hivyo, tunasema see you the next level. Salma Collection the News tunaishia hapa leo. Tunasema the good and quality service ndicho kitu tunakizingatia.